Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Karibu sana, karibu sana, ututambulishie viongozi waliotoka wilayani.
Hello. Habarini za asubuhi. Wakubwa shikamoo. Wadogo marahaba. Jamhuri ya Muungano, kazi endelee. Asante sana meneja wa shirika la VOH kwa kuweza kunipa nafasi ya kutambulisha wageni ambao kimsingi tumeambatana nao kutoka halmashauri. Anayezungumza ni Maneno Pelanya, afisa maendeleo ya jamii ambaye kimsingi ndo nilikuwa na ratibu hii shughuli hii ya leo. Nimeambatana na maafisa maendeleo ambao mpo popote pale mliposimameni, mpunge mkono. Pia tuko naye afisa ustawi wa jamii wa wilaya, popote ulipopunga mkono. Basi isitoshe kusema asante, niombe nimkaribishe afisa maendeleo wetu wa wilaya aweze kuwasalimia, pia atasema aliyeambatana naye. Asante.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Kwa majina naitwa Yustan Selimo Mwambembe, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Tuko idara moja na ndugu yangu Pelanya. Tunaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano. Mama ametutuma. Hapo vipi? Nipende tu kuwapongeza kwa siku ya leo. Naomba mjisikie vizuri. Karibuni sana. Ulinzi umekamilika, wenyeji tupo. Lakini pia nimeambatana na mkuu wa idara ya rasilimali watu, afisa rasilimali watu, naomba pia na yeye ajitambulishe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rehema Mdoe, ni mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Karibuni sana.
Nipende kumleta kwenu OCD wetu ambayo kimsingi anaimarisha ulinzi na usalama katika halmashauri yetu ya wilaya Sengerema, ndio anayestawisha ustawi kwa watu wenye ualbino. Hapo vipi? Karibu OCD wetu wa wilaya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asanteni sana. Kwa majina naitwa ASP Emmanuel Matanda, ni mwakilishi wa OCD wilaya Sengerema. Ulinzi umeimarishwa. Asante.
Mmesikia ulinzi umeimarishwa. Karibuni sana wageni, wenyeji, hapa ndio Sengerema.
Asante sana jamani, tumpigie makofi, amefanya kazi kubwa sana. Asante sana kwa utambulisho huo.
Na uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Aye. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Wa wilaya ya Sengerema ambaye alikuwa na majukumu mengi na nafikiri ametoroka kwenye kikao akaona aje huku kwetu. Tunathamini upendo wako mama, tunashukuru sana na tunahisi kuthaminiwa sana. Jamani, tupige makofi kwa thamani aliyotupatia. Asante sana. Nadhani eneo la utambulisho tulikuwa tumemaliza. Naomba sasa nimkaribishe muasisi wa Under the Same Sun ambaye atakuja kutuelezea kwa ufupi sana kwa nini tuko hapa na dhima kubwa ya mnara wetu ambao uko pale hapa roundabout karibu na sisi hapa. Karibu sana ndugu Pir Ashi kwa ajili ya kutuambia a brief summary Yani kwa why we are here. Karibu sana. Furaha kubwa sana kuweko hapa leo.
Today is a very special day.
Leo ni siku ya muhimu sana na ya muhimu sana na ya thamani.
We thank everyone who has come,
Tunamshukuru kila mmoja aliyofika mahali hapa,
from the government
kutoka serikalini, kutoka TASI, organization zingine
to the Tanzanian Albinism Society, other NGOs, and also to the students from the UTSS program.
na kwa wanufaika wote wa Under the Same Sun.
Thank you for being here.
Asanteni sana kwa kuwa hapa na kufika.
As Grace has indicated, my name is Peter Ash and I'm from Canada.
Kama Grace alivyosema, jina lake ni Peter Ash.
I started coming here in 2008,
Alianza kuja hapa tangu 2008.
so this feels like my second home.
Hapa imekuwa kama ni nyumbani kwake kwa pili.
And we've been working with people with albinism in Tanzania since then.
Amekuwa akifanya kazi na watu wenye ualbino tangu mwaka huo aliofika hapa.
And indeed, we've been working across Africa.
Na kufanya vitu sorry.
We work across Africa.
Na tunafanya kazi Afrika nzima.
Today is a special day.
Leo ni siku ya muhimu sana ya kipekee.
To my left across the road,
Kushoto kwangu karibu na barabara,
later on we will see it,
baadaye tutaona
there is a very beautiful monument.
kuna mnara mzuri sana
And it represents the vision we have for people with albinism.
na inawakilisha ile ndoto ambayo tumekuwepo nayo.
You'll see a family there,
Mnaona familia pale,
a father and a mother and a child.
mama na mtoto, baba na mama na mtoto.
And you'll see the child with albinism sitting on the father's shoulders.
Na unaona mtoto mwenye ualbino amekaa kwenye mgongo, amini kwenye mabega ya baba,
And the mother is putting on a hat to that child
na mama anamwekea kofia kumlinda mtoto kutokana na mionzi ya jua ili asiweze kupata kansa ya ngozi, saratani ya ngozi.
to protect the child from sun so they don't get skin cancer. It is a vision of inclusion.
Hiyo ndio imekuwa ni dhima yetu kubwa ya kuwaunganisha watu wote wenye ualbino na wasioko na ualbino.
We built it in 2014
Ilijengwa tangu 2014
to show this to the society,
kuona jamii nzima, kuionyesha jamii nzima
that people with albinism are equal.
kwamba watu wenye ualbino nao ni sawa na watu wasiokuwa na ualbino.
They are not a ghost or a curse,
Sio laana wala sio mizimu, lakini ni watu kama watu wengine walioumbwa na Mwenyezi Mungu.
but they are equal human beings created by God. Amen?
Amen.
And that's what we're here to celebrate today.
Na hapa ndio tuko leo kwa ajili ya kusherehekea hicho kitu.
And we are going to later on read out the names of all of the people who have been attacked or killed
Na baadaye tutaenda kusoma majina yote ya wale ambao walipata madhila, waliuawa ama makaburi yao yalifukuliwa ama ambao walijeruhiwa.
to honor and respect their memory,
Kuwathamini lakini pia kuwaheshimu,
to respect their lives.
kuheshimu maisha yao.
Unfortunately, we had to update the monument
Lakini ilibidi tu update. Kuuisha tena mnara ule
because in 2014,
kwa sababu 2014
we had all of the names at that time.
tulikuwa na majina yanayoishia 2000 na ule muda.
But since then, in the last 11 years,
Lakini baada ya hapo miaka 11
unfortunately, many more have been attacked and killed.
kuna ambao walioongezeka kuuawa na ambao waliokuwa wamejeruhiwa.
So now this monument shows all the names.
Sasa huu mnara unaonesha majina yote mpaka mwaka huu.
And so today is a special day
Sasa siku ya leo ni siku ya muhimu sana na ni siku ya kipekee kwa vitu viwili.
for two reasons. For two reasons.
Kwa vitu viwili.
To remember and respect,
Kuwakumbuka na kuwathamini
and to celebrate the future
na kusherekea maisha yao ya baadaye.
of what people with albinism can be in this country.
Kwamba watu wenye ualbino wanaheshimika na watakuwa wanaheshimika.
I have a dear friend here today with me,
Nina ndugu yangu hapa, rafiki yangu
a very close friend,
ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana.
a woman that I respect very deeply.
Mwanamke ambaye kwa kweli anamheshimu sana.
It was because of her reporting in 2008 that I came here.
Ni kwa sababu yake yeye na ripoti zake ambazo alizitoa kipindi anakuja hapa.
She was the BBC bureau chief at the time.
Alikuwa kwenye kituo cha BBC kipindi hiko,
And I was sitting in my office in Vancouver, Canada,
na alikuwa amekaa kwenye ofisi yake Vancouver, Canada.
and I saw an article on the BBC website
Na aliona maelezo kwenye BBC
about the killings of people with albinism,
kuhusu mauaji ya watu wenye ualbino,
mostly in this area of the country.
mengi yakitokea maeneo haya hasa ya kanda ya Ziwa.
And at that time, God touched my heart,
Na kwa wakati ule Mungu aligusa moyo wake na akaja.
and I came. And when I came,
Na alipofika
my friend was with me.
Rafiki yake sasa alikuwa na yeye, na jina lake ni Vicky Ntetema.
And her name is Vicky Ntetema. She's a courageous woman.
Ni mtu mwenye ujasiri, ni mwanamke mwenye ujasiri sana.
She literally risked her whole life for this cause.
Ameachia maisha yake yote kwa ajili ya hii kazi.
She took dangerous moves
Alipata pia hata vitisho mbalimbali wakati anafanya hizo harakati,
because there were people who did not want her to expose what was happening.
kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wapendi kufichua huu ubaya na unyama uliokuwa unafanyika kwa watu wenye ualbino.
She loves people. She was our executive director
Alikuwa ni mkurugenzi wa Under the Same Sun kipindi hiko,
at UTSS here in Tanzania.
akati UTSS ikiwepo Tanzania, na amefanya kazi kwa miaka mingi sana
And she served for many, many years until her retirement in recent years.
mpaka alivyo staff.
So I today honor and respect Vicky.
Na sasa leo anataka kumheshimu Vicky.
She has received awards from the United States State Department.
She's sorry.
Received an award from the United States government
Yeah, amepata tuzo kutoka Umoja wa Mataifa na kutoka mashirika mbalimbali duniani
and from many organizations around the world for her courage and bravery in journalism.
kwa
Being brave, being courageous.
kuwa mjasiri sana katika kufanya shughuli hizi hasa zinazohusu watu wenye ualbino.
And so she is my friend and my colleague
Sasa ni rafiki yake na ndugu yake
in this fight for the rights of people with albinism.
wakipigania haki za watu wenye ualbino.
And today it is my honor and my privilege
Na leo ni heshima kubwa sana kwake kumtambulisha yeye.
to introduce her. Vicky, please come, and please give her a hand.
Vicky, karibu. Tumpigie makofi.
Thank you, Peter, for your kind words. Mkuu wa wilaya, viongozi kutoka wilayani, kamanda wa polisi, wakuu wa taasisi taifa pamoja na wilaya, ndugu zangu wenye ualbino, vyombo vya habari, wazazi mliofika hapa Sengerema FM, na nafikiri itifaki imezingatiwa. Na bila kupoteza muda, naomba nizungumze machache, nitayasoma. Sengerema imekuwa eneo muhimu sana kwa watu wenye ualbino na kwetu sisi ambao tunatetea haki zao. Kitaifa, Sengerema ndipo ambapo polisi walirekodi mauaji ya kwanza ya mtu mwenye ualbino kwa ajili ya viungo vyake. Ndugu yetu huyu alikuwa Emon Arif ambaye aliuawa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2006. Hata hivyo, baadaye zikapatikana taarifa za mauaji ya watoto watatu katika familia moja katika mkoa wa Kagera, na makaburi yao pia yalikuja yakafukuliwa katika mwaka wa 2000. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi kwamba japokuwa mauaji ya Sengerema yalirekodiwa mwaka 2006, lakini baadaye katika mwaka wa 2011 tulikuja kupata taarifa kwamba kule Kagera Biharamulo kuna hawa watoto wa Mzee Matayo ambao waliuawa kwa pamoja. Kwangu mimi kama mwandishi wa habari, nilianza kufanya uchunguzi wa mauaji ya watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza mwishoni mwa mwaka 2007. Wakati huo mauaji ndio yalikuwa yameshamiri shamiri, na mkoa wa Mwanza ulijumuisha Geita pia. Sasa hivi Geita ni mkoa wa kipekee yake. Na baada ya kutonywa na ndugu yangu mwenye ualbino ambaye kwa wakati huo alikuwa mwenyekiti wa chama cha TAS cha mkoa wa Mwanza, Alfred Kapole, kwamba huko Sengerema Ndiko ambako mauaji yalifanyika ya kwanza yaliyorekodiwa na polisi. Nikaona kumbe hapa ndio pa kuanzia. Huyu Alfred Kapole yuko hapa nyuma yangu na tumekuwa tukishirikiana naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaamua kufika hapa Sengerema. Nikatumia mafunzo ambayo nilikuwa nayatoa kwa waandishi wa habari waliopo hapa Sengerema FM. Ilikuwa njia ya kuanza uchunguzi wa mauaji haya wa kina. Hapo ndipo nilipokutana na mwandishi wa kwanza katika maisha yangu mwenye ualbino, anaitwa Benedict Mashaka Barnabas, ambaye yuko hapa mkono wangu wa kulia, naye alikuwa anafanya kazi hapa Sengerema FM. Yeye hakujua kwamba mimi nilikuwa nafanya taarifa, nilikuwa nafanya uchunguzi wa taarifa za kina kuhusiana na mauaji. Kwa hiyo alijua tu kwamba Vicky amekuja kushirikiana na sisi waandishi wa habari hapa ili tuweze kupata mafunzo zaidi ya kuhusu mambo mbalimbali, iwe uchumi, iwe kilimo, iwe uvuvi. Kwa hiyo tukawa tunatembea katika maeneo mbalimbali na waelekeza mimi, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kazi na BBC, tunaelekezana, tunashauriana na kazi ikawa inakwenda vizuri tu. Kumbe mimi nina kazi zangu. Wakati huo siku moja nikawa nimekwenda na baadhi ya waandishi wa habari kutoka hapa Sengerema FM Katunguru. Kule tulikuwa tunafuata taarifa za uvuvi haramu. Tulikwenda pia na maafisa wa polisi kwa sababu wao ndio walitutonya kwamba wanakwenda kuwakamata hao wavuvi haramu, wameona shughuli zao zinazidi. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda huko. Sasa wakati tumerekodi kule, ndo nikapigiwa simu na mchungaji mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika kanisa la KKKT hapa Sengerema. Akaniambia, Vicky, kuna mtu ambaye ameanguka katika kanisa letu, katika eneo la kanisa letu. Anadai kwamba yeye ni mchawi na kwamba amekuja kutubu dhambi zake. Alianza kuua watu akiwa na umri wa miaka 8 na sasa ana umri wa miaka 41. Kwa hiyo pengine ni taarifa nzuri kwa shirika lako. Naye mchungaji hakujua kwamba nilikuwa nafanya uchunguzi wa kina wa taarifa za mauaji ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo nikaja. Nilipokwenda katika lile kanisa ndipo ambapo nilipata habari za kina kuhusiana na mauaji ya watu wenye ualbino, ukatwaji viungo pamoja na ufukuaji wa makaburi. Na yule bwana ambaye alikuwa anajiita Shilinde wakati huo alinipa hizo taarifa na akanieleza kwamba Gambush ndiko kiini cha uchawi na ndiko yeye ametoroka sasa anataka kuokoka. Na vile vile alinitonya yeye pamoja na wakazi wengine wa hapa Sengerema, walinitonya kwamba hapo kwenye roundabout, kwenye huo mzunguko wa barabara ndipo ambapo wachawi wanakutana. Na hawa wachawi ni wachawi sio wa kutoka tu katika mkoa wa Mwanza au Tanzania, na hata nje ya nchi wanakutana pale, wanafanya shughuli zao za kishirikina. Kwa hiyo nikaona kwamba Sengerema pana vitu vingi ambavyo vinahusisha shughuli za kishirikina na pia mauaji ya watu wenye ualbino, na hasa tukiangalia ile ripoti ya polisi ya mwaka 2006. Kwa hiyo nikasema ngoja nijikite hapa hapa. Bado waandishi wenzangu wa habari wa hii redio walikuwa wafahamu, hata Mashaka alikuwa afahamu, lakini nilimuomba kwamba anipeleke kwenye eneo la Sengerema ambako kuna madini, uchimbaji wa madini, na vile vile kuna wavuvi, na kusudi tupate taarifa zaidi. Kwa hiyo wao walikuwa wanakusanya taarifa zao za madini na pia uvuvi, mimi nilikuwa nakusanya zaidi ya hapo.
Sasa zile taarifa za uchunguzi zilikuja zikatoka mwezi Julai mwaka 2008 kupitia BBC. Na baada ya kutoka zile taarifa zikatangazwa sio tu Tanzania lakini dunia nzima, ndipo ambapo Peter Ash akazisikia zile taarifa. Maana zilikuwa kwa Kiingereza kupitia redio, kupitia TV pia kwa Kiingereza na Kiswahili. Wakati huo tulikuwa hatujaanzisha BBC Swahili TV, lakini kwa Kiingereza, TV ya Kiingereza, na pia kwenye mtandao kulikuwa na taarifa za online, na ni yeye ndio alikopata hizo taarifa. Alipozipata hizo taarifa akaanza kunitafuta. Mimi wakati huo niko mafichoni. Kwa hiyo akatumia ubalozi wake wa Canada ambao upo Dar es Salaam ili kusudi aweze kunipata mimi. Na mimi nilikuwa sipatikani kwa sababu ya vitisho. Na mtu yoyote akipiga simu, mtu mwingine atajibu. Waandishi wenzangu wengine ambao wakati mwingine nilikuwa Nairobi, wakati mwingine nilikuwa London, walikuwa wakijibu na kuuliza unamtafutia nini. Lakini ubalozi wa Canada ulipopiga nikasema kwamba hawa watu sidhani kama watanitisha mimi. Hawajawahi kunitishia kwamba tutakuua kwa ajili ya taarifa ulizozitoa. Kwa hiyo basi nikamsikiliza. Nilipomsikiliza akasema mimi ni mtu mwenye ualbino. Ndipo hapo nilipojua kumbe ualbino haupo Tanzania tu au Afrika tu, lakini ualbino upo duniani kote. Akanielimisha, akanielewesha na akaniambia ana mke na ana mtoto, lakini wao hawana ualbino isipokuwa mtoto wake atakuwa amebeba vinasaba. Kwa hiyo akasema anakuja Tanzania. Nikasema mimi naogopa, mimi niko nje ya Tanzania, naogopa kuja. Akasema tutakuwa na ulinzi. Moyoni mwangu nasema hivi kwamba mtu ametoka Canada kuja kutetea haki za watu wenye ualbino kwa sababu yeye mwenyewe ana ualbino na haogopi kwamba kwa sababu ana ualbino atakuja kuuawa Tanzania, kwa sababu huko mauaji yalikuwa yamekithiri wakati huo na Tanzania ndio ilikuwa inavuma, lakini sio kwamba Tanzania ilikuwa peke yake na nchi nyingine, isipokuwa habari wakati huo kulikuwa na uhuru mwingi wa habari, na ndio maana taarifa zilikuwa zimefika mbali. Basi alivyokuja yeye hakuja tu akaanza kusema jamani mimi natetea, akakutana na viongozi wa serikali wa taifa, akakutana na viongozi wa TAS, akakutana na viongozi wa SHIVYAWATA, viongozi wa kidini na mashirika mengine ambayo yalikuwa yanatetea haki za binadamu, ili kujua ukweli wa mambo. Maanake asisikie tu kwenye taarifa za BBC, ahakikishe yeye mwenyewe. Ndipo hapo alipoamua kwamba kuna pengo fulani katika maisha ya watu wenye ualbino. Moja, watu wengi wenye ualbino hawana elimu. Mbili, elimu kuhusu sayansi ya ualbino haijaiwafikia jamii, na ndiyo maana wanafanya hivyo vitendo kwa sababu wanaamini katika mila na desturi ambazo ni zinahatarisha maisha ya watu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutajirika kwa ajili ya viungo vya mtu mwingine. Kwa hiyo ndio akaamua kufanya shughuli za utetezi, na programu nyingine ikawa ni kuwafadhili wanafunzi wenye ualbino, wakati huo walikuwa wachache sana wanaokwenda shule, ili waweze kupata elimu kuanzia ya chekechea mpaka elimu ya shahada ya uzamili. Ndicho alichokifanya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Sengerema kwangu mimi haikuwa ni bahati bahati tu, wala huu mnara haukujengwa kwa sababu tu, yani ilikuwa tu tumeamua Sengerema, lakini kuna historia kubwa sana inayohusu hapa Sengerema kuhusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Alipokuja Peter, kuna mtoto alikuwa ameuawa Mitindo mwaka 2008, lakini vile vile alikuja wiki mbili tu baada ya yale mauaji kutokea. Lakini baadaye mwaka 2009 Mashaka pamoja na OCD wa hapa Sengerema walinipa taarifa kwamba kuna mtoto ameuawa Kashindaga. Kwa hiyo sasa Ufadhili wa elimu ulianza mwaka 2010, ulianza tuseme sio rasmi mwaka.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa DC wetu, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wananchi wote walioko hapa pamoja na wenzetu wenye ualbino, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutukutanisha siku hii ya leo hapa tukiwa na afya njema. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza kiongozi ambaye ni mgeni wetu wa Under the Same Sun kwa kuweza kubuni kitu hiki na kukileta Sengerema. Kilikuwa ni kulingana na maelezo aliyotoa msemaji, ni jambo ambalo halikuwa zuri sana, lilifanya mpaka likasukuma kiongozi wetu kuona kwamba kama inafikia binadamu tunageuka kumwaga damu za watu, basi nitokee hadharani nitoe dhamira yangu ya moyo. Na ndio maana kiongozi wetu aliamua kufanya hivyo. Alikuja na akaanza prosesi zote mpaka hapa leo tulipofikia. Ni jambo ambalo si la kawaida. Twakupongeza sana ndugu yetu. Lakini pia niseme tu kwamba jambo hili linapaswa limguse kila mmoja. Jambo hili linapaswa limguse kila mmoja, kwa sababu sisi binadamu hakuna tofauti ya ujio wetu na uondokaji wetu. Kwa hiyo si jambo ambalo ni jema sana kufanya ukatili kwa wenzetu. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze sana, lakini pia tuwe wote kwa pamoja tuwe na hofu ya Mungu. Mheshimiwa DC wetu, kwa sababu mimi sio msemaji, mimi nimeletwa kwa kazi moja tu ya kukutambulisha na kukuomba uje useme kidogo hayo ambayo ulioyapanga uyaseme, maana umma wote huu ulitaraji ukusikie wewe. Niombe tu nimalizie kujitambulisha. Mimi naitwa Binuru Shekidele, ni mkurugenzi wa halmashauri. Sisi Wasukuma tunajitambulisha mwishoni, hatujitambulishi mwanzoni. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uje, kwa sababu kiu ya wananchi wote walioko hapa ni kukusikiliza.
Jamani, makofi, makofi, makofi jamani, makofi, tumkaribishe DC wetu. Makofi hayatoshi jamani, kwa thamani aliyotupatia jamani, makofi, makofi. Karibu sana mheshimiwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi kipekee mimi naomba nianze kwanza kabisa kwa kutambua itifaki yote ambayo iko meza kuu.
Sukuma waga wanakuwashukuru
Naanza kujitambulisha mapema au mwishoni? Mbona wazee hiyo hawakuniambia? Eti wazee wa Kisukuma, hiyo ni ya kweli? Sio ya kweli eh? Hilo jipya hilo la Tanga hilo sio la Kisukuma hilo, si ndio? Nilosimama mbele yenu naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema kama ambavyo nimetambulishwa. Basi na mimi nianze kwanza, pamoja na mimi wenzangu wa kutambulishwa walikuta utambulisho umeisha. Tunaye kutoka ofisi ya usalama wa taifa, wapungie tu mkono.
Lakini pia tunaye OCD ambaye tuko naye wa wilaya yetu ya Sengerema ambaye mmesikia polisi imetajwa tajwa, lakini OCD najua wengi mlikuwa mmemzoea Mohamed, na nimeona hata kwenye mwaliko wenu mlikuwa mmemtaja Mohamed, hata kwenye sehemu ya taji mmemtaja Mohamed, lakini Mohamed wenyewe wanasema kimekwea, maua yameongezeka mabegani, kwa hiyo sio wa wilayani tena, amehamishiwa Katavi. Kwa sasa hivi tuna OCD mwingine ambaye alikuwepo pia hapa hapa kwetu kama OCCID, sio mgeni, kwa hiyo ni mzoefu wa wilaya, yupo pamoja na sisi. Mkurugenzi mmemsikia Msukuma wa Mchongo, naye alikuwepo pamoja na sisi hapa. Kwa hiyo na mimi nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa asubuhi ya leo. Ni kweli nimepokea mwaliko muda mrefu, natambua amenialika muda mrefu sana ili niweze kushiriki tukio hili, lakini ni kweli pia leo tuna mambo mengi sana. Kwa nilichokifanya nimeahirisha, nimewambia kamati ya usalama naomba tustopu kwanza kwa muda ili twende kwa wenzetu, kwa sababu kama mlivyowasikia wamesema hili ni tukio muhimu sana na la kihistoria, na ndio maana sasa mmeona hata OCD alikuwa ametuma mwakilishi akasema naenda mwenyewe. Mkurugenzi pia tukanyanyuka tuje ili kuwaonyesha ya kwamba tuko pamoja na nyinyi, tunawathamini na tunawapenda. Lakini pia kikubwa, maelezo mengi yametolewa. Maelezo mengi yametolewa. Naomba leo nitakuwa very brief kwa sababu afya yangu sio njema sana. Leo nimeamka vibaya kidogo, naona hata nikisimama upepo unavyonipiga naona hali inanibadilikia kidogo. Kwa hiyo nitajitahidi kwenda kifupi sana. Kikubwa na mimi nianze kuwapongeza ninyi nyote ambao na ipo haja ya kuandaa event hii kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu wenye albino waliotangulia mbele za haki na wale ambao walifanyia matendo ya kikatili, lakini vile vile kama kukumbushana kwamba tunatakiwa tupendane katika hii dunia. Upendo ni kwa watu wote. Upendo ni kwa watu wote. Wanasema Mungu alivyoiumba binadamu, alivyoumba dunia, alimuumba binadamu kwa mfano wake. Akusema kwamba nitamuumba sijui mweupe, mweusi, mwekundu, wa kijani. Yeye alisema tu nimeumba binadamu kwa mfano wake. Kwa maana ya nini? Ya kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa sisi wote tuliokaa hapa tunaweza tukawa tumetofautiana ngozi kama ambavyo tuna warefu, tuna wafupi, tuna wanene, tuna wembamba, lakini Mungu mwisho wa siku anatutambua sisi kama ni binadamu ambao ametuumba kwa mfano wake. Na ndio maana hata tulivyoambiwa tukasema hapana, wale ni wenzetu, hebu twende tukaonyeshe huu upendo ambao Mungu anataka tuwepo nao, kwa sababu amri kuu ya Mungu ambayo ametupa mojawapo alisema tupendane. Viongozi wa dini wako pale, si ndio? Alituachia amri kuu ya kwamba tupendane. Anataka sisi sote tupendane. Mimi naamini kabisa kama kila mmoja akimuona mwenzake na kumthamini aliyopo mbele yake, basi haya yanayozungumziwa naamini kabisa yatatokea, kwa sababu wote tutajichukulia ni wamoja na tutapendana. Ama mtu aliye plani kuumbwa hivyo alivyo, yaani kila mmoja hivyo alivyo, hakuna hata mmoja ambaye alisema sasa mimi nitaumbwa hivi nilivyo au nilijitengeneza hivi hivi nilivyo. Tuachane na haya mambo mengine ambayo yanaendelea siku hizi ya watu kujibadilisha badilisha kufanya nini, lakini asili ya mtu yoyote pale anapozaliwa, hakuna mtu hata mmoja anayesema mimi nilitamani nizaliwe hivi au mimi nilijiumba hivi. Unaweza ukatamani, lakini ukusema kwamba mimi niliamua kujitengeneza hivi. Na ndio maana mwisho wa siku tunaamini Mungu alituumba sote kwa mfano wake. Kwa hiyo hatuna njia nyingine zaidi ya kupendana sisi sote na kuthamini ile zawadi ya uhai ambayo Mungu ametupatia. Na ndio maana katika maisha huwa nasema kitu cha kwanza kikubwa ni kujipenda wewe mwenyewe, utampenda na jirani yako. Ukiona mtu anafanya matukio haya ambayo yamesemwa yote ya kikatili, ujue tu huyo ana roho ya kishetani, hakuna namna nyingine. Kwa sababu hayo sio maelekezo ya serikali, sio maelekezo ya jamii, wala sio maelekezo ya Mungu. Hata amri ya Mungu, moja ya vitu ambavyo anatuasa katika amri zile 10 kubwa, tunaambiwa tusiue. Hiyo ni kuua, ni kitu ambacho tumekatazwa, awe albino asiwe albino, asiwe. Swala la kuua ni kazi ambayo kwa kweli kwanza tunaambiwa kifo ni siri, si ndio? Tunaambiwa kifo ni siri kwa sababu anayejua lini tutaondoka hapa duniani ni Mwenyezi Mungu. Kuja inawezekana ikawa ni mipango na nini na kila kitu, Mungu akabariki mipango yetu, lakini mwisho wa siku ni lini tunaondoka ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba tupendane.
Tukishapendana, na leo tumekutanisha hapa, tumeambiwa ule mnara uko pale na sababu ya event ni kusambaza upendo, pamoja na kuwakumbuka, lakini pia na kusambaza upendo. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu, tupendane ili watu wote tuishi kwa amani. Mnaona tumekaa kwa kutulia hapa, kila mmoja ana amani na kila mmoja anafurahia alipokaa kwa sababu tuna amani. Sasa hii amani ambayo tuko nayo, ni imani yangu kila mmoja angetamani iendelee kudumu na haipendezi kuishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo niwaombe sana, nitoe rai. Ila leo nimejifunza kitu kikubwa. Kwa hiyo Viki pale unatuambia ndo ngoma usiku huwa zinapigwa. Eti na nyie mmesikia viongozi wangu wa dini?
Mheshimiwa, walikuwa wanafanya hivyo lakini sasa hawafanyi.
Sasa wafanye.
Na ule mnara uko pale wanaogopa.
Maana mimi nitaka niseme kwamba sasa viongozi wa dini twendeni tukakeshe pale. Kama sasa kama pale ndio senta yao na sisi wenyewe tunalichukulia kama ni eneo jema na zuri. Kwa kweli hata mimi naamini na nyie wengi ndio mmesikia leo, si ndio? Kwamba pale eti ndio kijiwe cha wale wenzetu, si ndio? Lakini naamini kama mlivyomsikia Viki mwenyewe, nashukuru kwamba amebadilisha, amesema pale sio makutano yao, kwa sababu moja, mimi naamini ile ni sehemu mojawapo ya baraka. Kwa sasa hivi ile ni sehemu ya baraka. Hakuna mchawi anayeweza kusimama sehemu ambayo ina nini? Ina baraka. Na sisi kama serikali, mnajua kwenye imani ya hivyo vitu tunapata shida. Lakini kikubwa naomba niwatie moyo wenzetu wenye albino, naomba niwatie moyo kwamba mlivyoumbwa hivyo Mungu hakukosea. Ana sababu zake za kuwafanya hivyo mlivyo, kama ambavyo ana sababu ya kuniumba mimi hivi nilivyo. Kila mmoja ameumbwa, nimesema, kwa sababu yake. Na sisi kama serikali tutafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kila mtu anaishi kwa amani na usalama katika wilaya yetu na nchi yetu. Na ndio maana mmeona nyinyi wenyewe mmeshuhudia, ni kweli kuna kipindi matukio yalivuma sana ya watu wenye albino, matishio yalikuwa ni mengi, watu wanakatwa mikono, wengine wanauawa, lakini siku zinavyozidi kwenda basi tunaona trend ile inafanya nini? Inapungua. Na inapungua kwa nini? Kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa hiyo nizidi kutoa tu moyo kwa shirika la Under the Same Sun, ndio inaitwa hivyo? Kwamba tuendelee kutoa elimu, tunashirikiana na serikali, serikali inashirikiana na wadau kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu ili watu wafikie, kwa sababu hayo sio maelekezo ya serikali wala sio maelekezo ya Mungu na wala jamii yenyewe haielekezi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunavyozidi kutoa elimu, wenzetu wanapata uelewa. Wanapopata uelewa, basi na matukio kama haya yanatokea. Kwa mimi nawapongezeni sana. Nawapongezeni wote ambao mnafanya kazi, viongozi wa dini, tunatambua mchango wenu wote. Mnahubiri amani, mnahubiri kupendana, na ndio inasaidia haya matukio kuweza kupungua. Nilikuwa najaribu kuangalia katika miaka yangu minne niliyokaa hapa Sengerema, hatujapata tukio kama hilo. Na nilikuwa naangalia, najaribu kumuuliza hapa mwenyekiti, namwambia kwa mkoa wa Mwanza ukiangalia tukio tulipata la mtu kukatwa mkono, nafikiri ilikuwa Kwimba. Ilikuwa Kwimba mwaka 22, lakini ukiangalia matukio sasa yanaenda yanapungua sana, na tunazidi kumuomba Mungu pamoja na maelekezo ya serikali, lakini tunazidi kumuomba Mungu azidi kuibariki Tanzania yetu na watu wake, ili watu wazidi kupata uelewa, wazidi kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kuyafanya hayo tunayoyafanya. Wengine watashangaa, ni kweli serikali yetu tunasema haina dini, si ndio? Lakini tunaamini watu wetu wana nini? Wana dini. Lakini serikali pamoja na kutokuwa na dini, siku zote huwa wanasema serikali pia inaamini Mungu yupo. Ndio maana wimbo wetu wa taifa tunasema Mungu ibariki nini? Tanzania. Mungu wabariki watu wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaamini kabisa. Kwa hiyo mimi nizidi kuwaomba tuzidi kushirikiana kuhakikisha matukio kama haya hayatokei tena katika jamii yetu. Kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake. Kila mmoja ahakikishe kuna vitu ambavyo tunavifanya. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwa na viashiria ashiria, tulienda OCD walienda waliwachukua baadhi ya watoto, tunawatoa tukiona kuna shida kidogo tunawapeleka kwenye shule zetu. Tuna shule ambayo iko Misungwi pale, tunawapokea watoto ambao wanakuwa wana changamoto za ngozi tunapoona pale kuna tatizo. Lakini hiyo haitakiwi, watu wanatakiwa waishi kwa amani. Lakini na hapa Sengerema pia tuna shule yetu, tuna watoto hapo, na kwa kutambua mchango wako na kwa kujua pale kuna watoto, hata mwaka huu ndio maana unaona wenzetu wa BOT walikuwa wanaazimisha Yao yatoka nani kuanzishwa chuo kile cha BOT pale mwaka, wakaniuliza DC, Sengerema tunaweza kwenda wapi? Nikawaambia twende Sengerema shule ya msingi, kwa sababu pale tuna watoto wenye ualbino ambao kuna kitu niliwaahidi kwamba nitawatengenezea bembea, mkienda kunisaidia pale na yenyewe nitafurahi sana. Nashukuru sana wenzetu wa BOT waliamua kutoka Mwanza na kwenda kufanya shughuli zao pale kwenye shule ya msingi ya Sengerema. Kwa nini? Kwa sababu tunawatambua na tunajua na tunawathamini. Lakini mnajua pia hata kipindi kile Mwenge umekuja mwaka jana, katika watu ambao tulisema lazima Mwenge waguse na ijue kwamba jamii waweze kuthamini mchango wao, tuliwapeleka wenzetu wenye albino na Mwenge ukawakabidhi zawadi. Hiyo yote tunataka jamii ione kwamba hii ni sehemu ya watoto wetu, ni sehemu ya jamii yetu, ni sehemu ya wenzetu. Kwa hiyo nizidi tu kutoa rai, niwaombe sana tusaidiane katika kuhakikisha tunawalinda hawa watoto. Lakini niwapongezeni nyinyi nyote ambao kweli tunaona tumeelimika, tunakuona kwamba hii mambo hayafai na yamepitwa na wakati. Najua waganga wa kienyeji, tiba za asili, saa nyingine wale wasio wema ndio wamekuwa chachu ya haya mambo, hasa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi. Naamini wengi mlimsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuja katika mkoa wetu wa Mwanza katika lile tamasha la Bulabo, alitoa maelekezo, alitoa wito kwa waganga kuacha kupiga zile ramli chonganishi, na alielezea. Mimi nachoamini yale yalikuwa ni maelekezo, kwa sababu Mheshimiwa Rais akitoa ni maelekezo ambayo yalipokelewa. Na kama wiki moja mbili zilizopita tulikuwa na tamasha la waganga wa asili na tiba asili ambao katika kanda ya Ziwa katika mkoa wetu wa Mwanza walifanyia halmashauri ya Buchosa. Tulikaa nao na tuliongea nao, pamoja na mambo mengine tulikumbushana pia kuacha kupiga hizo ramli chonganishi, lakini vile vile kwa sababu tunajua tunaenda kwenye msimu wa uchaguzi na matukio mengi yanatokea, basi tuwaombe wao wawe ni balozi wazuri wa kuambia wenzao kukataa matukio kama haya na kuhakikisha wenzetu wenye albino basi wanalindwa, wasiwageuze. Wanasema dili sio dili, ule ni upotefu tu, ni mtu ambaye anakuwa amekengeuka, sio kwamba ni mzima. Kwa hiyo tuliongea pale naamini, na kwa sababu walikuwa wamekuja kutoka maeneo mbalimbali na wamekaa kwa wiki nzima Buchosa, na lengo lilikuwa ni kupeana elimu, kuelimishana ni jinsi gani watafanya shughuli zao bila kukinzana na sheria za nchi, kwa kufuata sheria za nchi, lakini vile vile kwa kuogopa, kwa kwenda na hofu ya Mungu, na yenyewe pia tulikumbushana. Kwa mimi naamini pamoja na changamoto zilizopo ndani ya muda zote zitakwenda kutoweka. Nikikaa huwa na madaktari, kwanza nikikaa na walimu huwa nawaambia furaha ya walimu ni kuona watoto wanafaulu, lakini furaha ya madaktari ni kuona kwamba wanaokoa uhai wa mtu. Kumbe uhai pia unafanya nini? Unapiganiwa. Ndio maana hata ukiona mtu ameenda ameokoa uhai wa mtu mmoja tu, tunafurahi sana, tunasema ameweza kufanya nini? Kuokoa. Sasa hao wenzetu ambao wanatuletea mambo mengine, hili sio swala la serikali peke yake, hili ni swala letu sisi sote, ili tuweze kushirikiana na kuhakikisha wenzetu pia wenye albino wanaenjoy, wanafurahia maisha yao ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu Mungu amewaumba kwa sababu kubwa na ana makusudi nao ya kuwaweka hapa. Na tunafurahi sasa hivi tunawaona wanapata elimu, wanapata nini, mmeona kumbe ile zamani ya kuwaona kwamba tunawafungia ndani, hawaendi shule, hawafanyi nini, hayo ni mambo ambayo watu wameona yanapitwa na wakati na wana uwezo mkubwa na wana akili. Kumbe tunafanana kila kitu, kasoro nini? Kasoro tu ni maumbile ya ngozi kama ambavyo nimesema, mwingine ni mfupi, mwingine ni mrefu, mwingine ni mweupe, mwingine ni mweusi. Mungu ana kila sababu ya kumuumba mtu. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru sana na niwahakikishie kwa hapa Sengerema tutajitahidi sana. Tutajitahidi sana kuendelea kutoa elimu na kuelimishana ili wenzetu wenye albinism na wenyewe wajione ni sehemu ya jamii ya Sengerema. Lakini vile vile tutajitahidi pia kuchukua hatua kali kwa yoyote tutakayeona ya kwamba kuna tatizo lolote linalojitokeza. Na nishukuru tu mwenyekiti wetu wa wenye albino kwa upande wa wilaya ya Sengerema, yuko wapi? Msimama nikuone, nikuona saa zile. Yule pale. Kukiwa na changamoto yote lazima afike ofisini. Huyo ni mmoja wa watu ambaye anaweza akampigia mkuu wa wilaya saa simu wakati wowote. Mimi na yeye uzuri tunazungumza na huwa tunamhakikishia usalama wake pamoja na wenzake ambao wanawasimamia. Kwa hiyo niwahakikishieni Niwahakikishieni tutajitahidi na tunamwomba Mwenyezi Mungu basi hii amani tulionayo, utulivu tulionao uendelee kudumu na uendelee kuwepo leo na hata milele. Kama mtu anapata tatizo la kifo na kicho kiwe ni kifo cha Mwenyezi Mungu na sio kifo ambacho kimesababishwa na binadamu yeyote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Kazi iendelee. Jamani,
Majina ya wale ambao majina yao yameandikwa katika ule mnara. Fungu la kwanza litakuwa ni la watu waliouawa. Fungu la pili litakuwa makaburi yaliyofukuliwa, na fungu la tatu litakuwa ni watu ambao wametishiwa na wengine wamekatwa mikono. And now we are reading the names of people with albinism who have been murdered.
Sasa tunasoma majina ya watu wenye ualbino ambao walishambuliwa na kupoteza uhai wao.
Rosemary Matayo, Praxida Matayo, Focus Matayo,
Mabala Silas, Sifa Juvenali, Safina Meshak,
Michael Petro, Mhandi Peter, Elizabeth Hussein,
Amon Arif, Rutatilo Ludaila, Regamoyo Kilanga,
Shitakelerwa Shitoberwa, Arusha Baby Boy, Minza Mgema,
Judith Daudi, Arodia Augustino, Rebecca Machungwa,
Nyafuru Daudi, Waziha Baliehele, Matatizo Dunia,
Mariam Emanueli, Zakaria John, Sauda Ibrahim,
Ezekiel John, Nyamiti Nyamakanya, Henry Mwakajila,
Vumilia Makoye, Muhanda Sita, Jovin Majaliwa,
Veronica Gati, Winifrida Guliaki, Kija Marachu,
Sauda Ibrahim, Remi Juma, Zakaria Juma,
Lindi Man, Magdalena Andrew, Esther Charles,
Zawadi Magindu, Ibrahim Shabani, Unknown Girl,
Solomon Lorian, Jonas Maduka, Kulwa Giliba,
Eunice Bahati Liakuile, Jessica Charles,
Muhanda Sita, Juma Mgendi, Aaron Nongo,
Gaspar Elikana, Unknown Zanzibar Man, Ndahimana Daudi,
Noela Neema, Doto Mbiti, Unknown Arumeru Man,
Unknown Mawe, Unknown Man in Kawe, Lugolola Bunzari, Daudi Richard,
Unknown Kinyerezi Man, Muhu Lugata, Yohana Bahati.
Unknown Uyui Boy, Joseph M. Asiimwe N.
Nitasema maneno ambapo Omari atarudia na ninyi mtarudia. Mtasema tutawakumbuka baada ya Omari kuzungumza. We will remember them.
Tutawakumbuka.
tutawakumbuka.
Asante sana. Naomba kuwaelezea mahali ambapo hakuna jina, pameandikwa tu unknown. Hawa ni watu ambao walikutwa wameuawa lakini hakuna ndugu ambaye aliweza kuja kusema hivi kwamba huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo hatuna majina, lakini miili yao ilipatikana wakiwa wameuawa na polisi walithibitisha kwamba hawa watu wameuawa. Kwa hiyo hatuwezi tu tukawaacha hivyo hivyo, inabidi tutaje pale walipokutwa. Ndio maana unakuta unknown man, yani mtu asiyejulikana Lindi, mtu asiyejulikana Arumeru, mtu asiyejulikana Kinyerezi. Watu wasiojulikana wako wengi duniani. Sasa tunaelekea katika fungu la pili, makaburi yaliyofukuliwa, na mtaweza kusikia majina mengine yanajirudia kwa sababu makaburi yao yamefukuliwa. Now we are going to read the names of graves of people whose graves were desecrated.
Tunasoma majina ya watu ambao walifariki na makaburi yao kufukuliwa.
Rosemary Matayo, Praxida Matayo, Focus Matayo,
Nalisisi Valentino, Paul Mpanduji, Kulwa Tabu,
Zeuria Eustace, Benedict Riziki, Tabu Masasa,
Aaron Arif, Regamoyo Kilanga, Gabriel Ramadhani,
Hilda Angelo, Choheirwe Tindamanyile, Veronica Gatti,
Lightness Laurian, Zawadi Magindu, Magufuli B,
Modestus N, Baston N, Sister S,
Shitakelera S, Bundasamile M, Amani K.
Fute J, Harry K, Victor M. We will remember them.
Tutawakumbuka.
Tutawakumbuka.
Asante. Sasa tutasoma majina ya wale ambao wamenusurika. Wengine wamekatwa viungo. Now we'll read the names of survivors.
Sasa tunasoma majina ya watu wenye ualbino ambao ni manusura.
Emmanuel Festo, Bibiana Mbushi, Elias Ludogoza,
Mariam Stafford, Mtoba Malosa, Kabula Nkalango,
Rukia Halfan, Fatma Mohamed, Mariamu Juma,
Saidi Abdalla, Mawazo Simon, Meriki Astoliko,
Juma Kapela, Adam Robert, Kulwa Lusana,
Mwigulu Matonange, Merisiana S, Biganike S,
Maria Chambanenje, Pendo Sengerema, Mungu Masaga,
Baraka Cosmas, Limi Luchoma, Esther Togolai,
Mohamed Said, Ayan D, Kazungu J,
Eunice Z, Mohammed R, Elizabeth K,
Crispo N, Jafet J, Elia M,
Alphonse G, Enos D, Deborah C,
Ibrahim M, Zainabu K, Nasoro M,
Julius S, Anna A, Tatu E,
Kulwa J, Tausi J, Bilal A.
Let's all say we will protect them.
Sote kwa pamoja tuseme tutawalinda.
Tutawalinda.
Asante sana.
Father, thank you for today. Thank you for this special moment. I pray today a blessing on this monument, that your Holy Spirit would bless this monument, bless the land that it sits on, that the power of evil and the power of death and the power of destruction would be far away from this place, and that the power of the Holy Spirit and the love of God would cover this monument, would cover these names, would protect those who have survived attacks. And Lord, we remember those who have given their lives, who their lives were taken too early, whose graves were desecrated. We remember them, Lord. And for those who have survived the attacks, we give you thanks for their lives, that they are still among us. Father, we pray your blessing on the monument. We pray your blessing on people with albinism across this country, in every region, wherever they may be. Some who are suffering discrimination, some who are suffering threats, some who feel they do not belong. Father, we pray your children with albinism, the ones you have created in your image, today would be protected. They would receive the love from the community around them. And Father, we give all of these requests to you. In the powerful name of Jesus, we pray. Amen.
Amen. Jamani, tupige hata kama kofi, tumshukuru. Furahi. Tumshukuru Mungu. Sawa, naomba nimkaribishe Pastor Masunga pia naye atuweze kutuongoza kwa maombi. Karibu sana Pastor.
Tuombe. Baba mwenye haki, tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako, e Mfalme Yesu. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu. E Mungu wa neema, Mungu wa rehema, tunaweka wakfu mnara huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaagiza malaika wa ulinzi wakalinde. Zaidi ya yote, tunaomba neema yako Mungu ikawe juu yetu, katulinde na kututunza, na damu yako ya thamani ilindaye watu wako ikatufunike kwa mbawa zetu. Bariki nchi yetu, bariki taifa letu, bariki viongozi wa serikali, bariki kila sekta. Mungu wa neema ukatulinde, liwezeshe taifa lako kuwa na amani, liwezeshe watumishi wako kuwa na amani. Zaidi ya yote, neema yako ikatufunike, na waweka katika mikono yako iliyo watumishi wako hawa, katika jina la Yesu Kristo mfalme Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Tumshangilie Mungu jamani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Sundi Revocatus, na umri wa miaka 21 na natokea wilaya ya Misungwi, Mwanza. Ningependa kueleza kwa kifupi kama swala lililotuunganisha mahali hapa kwa siku ya leo ni juu ya kumbukumbu ya mnara wa Nithamini ambayo inaonyesha upendo na kuthaminiwa kwa watu wenye ualbino. Lakini kwa kifupi sana ningependa kuelezea juu ya shirika la Under the Same Sun na ufadhili wanaotoa. Kielimu, kwanza kielimu, shirika Under the Same Sun linatoa msaada wa kielimu ikiwa ni pamoja na kusomesha wanafunzi takriban wanaozidi 200. Mimi ni mmoja wa wafadhiliwa wa shirika la Under the Same Sun. Nimefadhiliwa katika shule mbalimbali kuanzia elimu ya shule ya msingi katika shule ya Lakeview iliyopo Ilemela Mwanza. Baadaye nilijiunga na shule ya sekondari Olevo iliyopo Msabe Girls Secondary School pale Buhongwa. Kisha baada ya kupata ufaulu mzuri na kwa usimamizi mzuri kutoka Under the Same Sun, shirika Under the Same Sun, niliweza kujiunga na shule ya sekondari St Mary's Mazinde Juu iliyopo Tanga. Na baada ya kuhitimu mwaka jana niliweza kupata ufaulu mzuri ambao ulikuwa indeed ni ufaulu mzuri sana. Nikajiunga na chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili katika kada ya udaktari wa binadamu. Sambamba na hayo, shirika Under the Same Sun alitoa tu msaada wa kielimu ikiwa ni pamoja na kupewa vifaa vya kujifunzia. Shirika Under the Same Sun pia linatoa msaada wa kiafya. Kama tunavyotambua, afya ni msingi na ni muhimu kwa kila mtu.
Msaada huo wa kiafya ni pamoja na vipimo check up za ngozi, maana watu wenye albino wanakumbana na changamoto ya kuathiriwa na mionzi ya jua, ambapo tunapata mara kwa mara kila baada ya miezi 6 tunapata check up za ngozi kupima, lakini pia tunapewa mafuta ambayo tunatumia kwa ajili ya kukinga ngozi zetu. Lakini pia sambamba na hayo kuna changamoto ya uoni hafifu ambapo tunapata check up ya macho na kupewa miwani ili kuweza kutusaidia katika uoni, maana mwanga unasumbua. Kupitia check up hizi pamoja na vipimo imeweza kuleta mabadiliko chanya hasa katika safari zetu za kielimu lakini pia kiafya. Shirika Under the Same Sun halijali tu katika elimu na afya, lakini pia kama tunavyotambua malezi pamoja na kuishi katika jamii ni muhimu. Shirika Under the Same Sun pia linatoa msaada, linatoa elimu, linaelimisha jamii, linatoa elimu jumuishi katika jamii kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya watu wenye ualbino ili waweze kuwathamini na kuwajali na kuwatambua kama watu wengine. Elimu hiyo inasaidia kuleta mabadiliko chanya katika jamii, maana watu hawaogopi tena watu wenye ualbino kwa kiasi kikubwa, lakini pia wanawajali na watu wenye ualbino wanaweza kushiriki katika mambo mbalimbali, matukio mbalimbali. Ikitokea kuna msiba wanaweza wakahudhuria, maana hawaogopi tena na jamii inawaona kawaida. Sambamba na hayo pia kuna sheria ama kuna Peter's Four Rules ambazo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kujiamini binafsi ambayo daima hutusisitiza juu ya kujiamini binafsi. Kupitia kujiamini binafsi tunaweza tukajielezea, lakini pia tunaweza kushiriki katika mambo mbalimbali pasipo kuogopa na kujiona kwamba ni watu wa kawaida. Sambamba na hayo pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyejumuika mahali hapa, lakini pia kwa namna ya kipekee sana kwa shirika Under the Same Sun kwa msaada uliochanya kwa jamii ambao imetoa. Mwisho kabisa ningependa kutoa wito kwa jamii kwamba jamii inatakiwa iendeleze kutokomeza imani potofu juu ya watu wenye ualbino, ambapo watu wengine wanaamini kwamba hawawezi au wana utofauti. Watu wenye ualbino wanaweza, lakini pia wanaweza kufanya mambo ambayo kila mmoja, mtu mwenye rangi ya kawaida au mtu asiye na ulemavu anafanya. Lakini kwa namna ya kipekee sana kila mmoja mahali hapa namuhimiza, lakini pia natoa wito kwamba tuweze kuwa mabalozi wema katika kutetea lakini pia kujali watu wenye ualbino katika jamii. Mwisho kabisa, kwa watu wenye ualbino wasiweze kukata tamaa kwa namna yoyote, maana wao wanaweza, kama inavyosema katika Wafilipi 4:13, nasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa watu wenye ualbino tusikate tamaa, lakini pia tunaweza kama vile ambavyo watu wengine wanaweza. Na kwa kumalizia kabisa, ningependa kukumbushia kuhusu ndoto ya Peter Ash ambayo inasema, ambayo ni ndoto pia kila mmoja mmoja mahali yetu mahali hapa, ambayo inasema kwamba nina ndoto kwamba siku moja katika jamii ya Kitanzania watu wenye albino watachukua nafasi stahiki, lakini pia mauaji ya watu wenye albino na kutengwa itakuwa ni kumbukumbu iliyofifia. Kwa hiyo kwa kila mmoja wetu mahali hapa, naomba ndoto hiyo au the vision iishi ndani yake, maana ipo siku kweli na dalili zinaonekana kwa kiwango tulipofikia kwamba watu wenye albino wataweza kuchukua nafasi stahiki na wamekwisha anza kuchukua nafasi stahiki katika jamii, na kwamba mauaji ya watu wenye albino yatakuwa ni kumbukumbu iliyofifia. Asanteni kwa kusikiliza.
Ai, piga makofi kwa Dr. Sundi. Makofi tafadhali, makofi. Asante sana Dr. Sundi. Naomba nimkaribishe Mwiguru. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwa majina anaitwa Mwiguru Matonange Magesa, ni mtoto mwenye albino. Nasoma shule ya Baobab Secondary iliyopo Bagamoyo Mapinga. Kwa kuwa amekuwa na mchango mkubwa sana kwangu na kwa watu wengine wenye albino, kwa kuwa imekuwa ikitoa elimu kwenye jamii na kwa watu mbalimbali. Na pia napenda kuwashukuru watu wote ambao mko hapa, kwa kuwa kuwepo kwenu hapa kwanza mmetuthaminisha na mmetufanya tukajiona bado tuna thamani kwenye jamii.
Ningependa kuwaeleza kidogo kisa kilichonitokea. Mie ilikuwa mwaka 2013 ambapo ilikuwa ndo naenda shule. Nilikuwa mimi na ndugu yangu. Tulikuwa kawaida tunaenda shule na kurudi. Ila tulikuwa tukienda shule tunasubiri dada zetu ili wakitoka saa 10, maana sisi tulikuwa tunatoka saa 7. Wakitoka saa 10 tunaondoka nao tunaenda nyumbani. Ila sasa siku hiyo kaka yetu mmoja jirani alikuwa ni jirani yetu. Yeye hiyo siku alikuwa anaumwa. Kwa hiyo sisi tumetoka saa 7 ile na akaomba ruhusa aende nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunaenda naye sasa kuelekea nyumbani. Ila njiani tukakutana na watu wawili. Hao watu wawili, mmoja alikuwa amevalia nguo nyekundu kuanzia juu mpaka chini na cape, mwingine naye kavalia nguo nyeupe juu mpaka chini na cape, afu alikuwa amevaa vibegi. Sasa wakati tunatembea tukashangaa nao, wakati tukitembea nao wanaongeza kasi, nao wanaongeza kasi ya kutembea, wanatupita. Sasa sisi kipindi hicho watoto, kwa hiyo walikuwa wakitupita na sisi tunatembea haraka tunapita, wakitupita tunapita. Ila sasa ikafikia wakati wao wakatupita wakatembea mbali kabisa, wakaenda mbele. Hasa wakati tunatembea tumekaribia kufika nyumbani, karibu na nyumbani pale kuna daraja, tukakuta wale watu wawili tena wamelala pale darajani, wamejilaza. Tukapita pale tukaenda nyumbani, na yule ndugu yetu akaenda nyumbani. Tumefika nyumbani pale tukala chakula, afu mama yetu akatuambia tumpelekee ndama dada yetu machungani. Ila tumeenda huko machungani tukakutana tena wale watu wawili. Ila wakati wakatuuliza, mmeona ng'ombe wetu mwekundu? Tukaambia hapana. Tukaambia labda mwende kwa jirani, maana nao wana ng'ombe, mkaangalie. Wakasema wanataka mimi niwapeleke sasa kwa jirani, maana wao hawakujui. Mimi nikamwambia mchukueni ndugu yangu awapeleke, maana yeye anaweza akaona mbali. Wenyewe wakalazimisha. Sasa kwenye kulazimisha pale, mmoja wao akanichukua akaniweka begani, maana ni kwa mdogo mdogo, akaniweka begani, akawa anakimbia na mimi kuelekea huko msituni. Alafu mwingine akachukua jiwe akamrushia ndugu yangu, ndugu yangu akakimbia akaenda nyumbani kutoa taarifa. Sasa wale watu wakanichukua wakanipeleka sehemu nyingine ya juu kidogo. Sasa pale ndo wakanifanyia hili tukio. Ndo mpaka sasa hivi mnaniona niko hivi na mkono mmoja. Walivyonichukua pale juu wakanikata mkono, alafu wakakimbia. Na ndugu yangu wakati ameenda kuripoti, ameenda kutoa taarifa nyumbani, ametoa taarifa, amerudi, ndo alivyoniacha pale hakunikuta. Kwa hiyo ikabidi waanze kunitafuta tena. Kwenye kunitafuta nikasikia sauti ya kakangu ananiita, Mwigulu, Mwigulu, Mwigulu. Nikaitika nikamwambia nipo huku, amenikata.
Malizia, malizia Mwigulu.
Ndio akaja akanichukua wakanipeleka hospitali. Hapo ngoja naweza nikaishia hapo. Ila kitu kingine napenda kutoa wito kwa wote mliopo hapa, mnakorudi majumbani na wasina, naomba kwamba mkawe mabalozi wema na mabalozi wazuri, sasa viongozi wa serikalini, maana mna uongozi na ambapo mkisema mnasikilizwa zaidi. Kwa naombeni mnapotoka hapa mkawe mabalozi wazuri huko, mkaelimishe jamii kwamba albino ni hali ya kawaida ambao na kuwa na albino ni kuwa na nikaa kuwa na mtu wa kawaida tu, tofauti ni rangi, macho na ngozi. Na pia napenda kuasa wanafunzi wenzangu wenye albino na watu wenye albino wote, msikate tamaa wala msijishushe, bali mjithamini, kwa kuwa kuumbwa kwenu hamkuja kwa bahati mbaya na kuzaliwa kwenu hamkuzaliwa kwa bahati mbaya. Mungu kawaleta kwa makusudi yake na mna kitu chenu. Naamini siku moja watu wenye albinism wataishi kama watu wa kawaida hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Shukrani, asanteni.
Amen. Asante sana, asante sana. I would like to ask if Vicky and Peter, please come and get a photo with these kids. You have been your father, their father and mother for so long, so please. Naomba Peter na Vicky, amekuwa mama yao na baba yao, kwa kuwakilisha wanafunzi wengine waliofadhiliwa waweze kupata picha ya pamoja.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.